JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hello friends, mambo vipi? Tuko na mwe tena na tena kuwaletea vitu vizuri kama kawaida, kama kawaida. Mtangazaji wenu ambaye anawaletea vitu vizuri sio mwingine ni Belle Ange au Sister Bella, ndio anaendelea kuwaletea vitu vipya kabisa kutoka kwenye JPS TV Online. Kwa pamoja tukupashe. Basi ni wewe tu wa kutupatia muda wako na kututizama na kuendelea kushare na kusubscribe na kushare kwa wengine. Kaka, mambo vipi?
Safi hapa.
Poa.
Niko fresh.
Okay, tuliona una nani, ulikuwa safari vipi, ulitembea vizuri?
Ya, Mungu amesaidia, nimeenda vizuri, nikarudi vizuri. Alhamdulillah, Mungu ni mkubwa.
Hakuna misukosuko yoyote ambayo ulipata mjia?
Ya, hiyo inatokeaga, si unajua katika safari zangu bana ukosagi vishawishi vibovu na vizuri. Kwa simu yangu ilikuwa imepata pancha, lakini sasa hivi iko fresh na simu nyingine kwa tunaishi. Ya.
Maana ni misukosuko ya simu tu basi.
Ya, simu pia hata changamoto za kazi pia nikutana nazo nyingi. Pia kwenye hiyo njia kuna watu baadhi walifanikiwa, walipata ajali, sisi tukafanikiwa kupita kwa yote hayo misukosuko mengi ambayo tupita nayo, tusema hatuwezi tukayataja kwa sababu ya safari ni mengi. Yeah.
Sasa wakati ulikuwa kule Burundi tunajua kama mke wako angali kimai, alivumilia kiaja kwa kusumbua sumbua, sijui baby unakawia nini.
Hapana, kwanza mke wangu hizo sana. Yes, anajua mimi naenda kikazi. Cause mimi nikienda kikazi lazima aelewe mume wangu ameenda kikazi, anasubiria kitu gani nitakayemletea. Yaani ananisubiria tu kuweka mikono hivi. Nadhani huko nimeenda kutafuta, nitamwambia mke wangu nilichokwenda kufuatia ni hichi hapa, au mke wangu huko nimefeli kidogo nusu hapa, kwa anaelewa. Yeah.
Sasa kule tulisikia ulifikia kwa Amina. Tulisikia ulifikia kwa Amina na kilini kilikuwa kinaendelea pale.
Sasa maswali yenu ni yapi? Mbona kama siwaelewi? Kufikia kwa Amina hicho ni kingine, mimi nimefika hotelini cause nimeenda kikazi. Amina kama mke wangu, kama mzazi mwenzangu pia lazima ningekutana naye, ilikuwa imeandikwa. Yaani hiyo ni halali, sio ombi, lazima ningekutana naye. Unajua pale na mtoto bwana. Kwa hiyo lazima ningekutana naye kwa sababu kule ndo kwao.
Yeye kukutana ni lazima, lakini hakulala kwake.
Analalaje kwake? Ni mtu ambaye yupo kwenye familia ndiye lau kwenye kwangu. So ni kitu ambacho akiingia akilini. So yaani haviwezekani mimi kulala kwao.
Hakulala hata naye. Kwa sababu unasema ni mzazi mwenzako alafu tena mlizaa naye.
Sasa hayo ni mengine ya mimi naye. Si unajua hayo ni masuala ya ndoa, tuseme kwa upande mwingine, au ni masuala ya watu ambao wana ukaribu kwa nyingine. Kwa sababu mimi siwezi kuja hapa kwenye media nikasema tumelala mimi na wewe. Ni vigumu na utakuta vitu shalala, lakini siwezi nikasema.
Okay, kakangu, tuliona ulifanya kazi na Mr. Champagne. Vipi, mlikutana wapi mpaka mkafikia kufanya kazi naye?
Kwanza connection zilianza hapa hapa. Nilianza kusaka namba zake kwa watu ambao niko nao kule Buja. Unajua Burundi na watu wengi sana. Nilisaka namba yake nikaipata, tukawa tunawasiliana, sema brother ndio hivyo. Unajua wasanii wakubwa bana, mizunguko haiwezi kukosa. Baada hapo nianza mrushia link zangu za job. Akaangalia, akasema atanistua pia, nikampatia brother mwingine akaniunganisha naye. Cause connections zilikuwa nyingi mpaka nipate. Kuanzia sijui mwezi wa sita huko kwa 2024. Sasa kufanikiwa ni mwezi jana hapo ndio tumefanikiwa, cause tulipambana mpaka hapo. Yeah.
Sasa kwa nini ulipendelea tu msanii wa kule kwetu Kongo, wa kupendelea Wadaa ama una mpango na Wadaa?
Hapana, mimi sasa hivi nina target. Cause kila mtu ana target yake. Mimi kwanza nataka niishi huku nyumbani huku. Nyumbani natakiwa nielewe mimi ni mtu gani. Ndio naenda huko sasa. Yaani natakiwa kwanza nitengeneze nyumbani heshima kwetu, afu mengine baadaye. Yeah.
Sasa hivi unaandaa kufanya collab na nani, na msanii wa nchi?
Yeah, kutoka kwa Champagne na collab tu nasema tu Mungu ndo ananijulia. Kwa siwezi nikatangaza kitu ambacho bado sijakiwekea mafanikio. Ingawa inaweza kuwa na katika 100% mimi na 80% wala 70% za kukamilisha, akili zingine 20 au zingine 30 zile ni siri yangu, kwa sababu sijui kazi inaweza kafanya nikashuka hadi kwa moja au nikaendelea kupandisha, kwa sababu bado ni maongezi tu, siwezi nikatangaza chochote. Yeah.
Ya, kwa sasa hivi tunaona unakuja kwa kasi sana eh? Unakuja kwa kasi sana. Au hapo unataka kutuambia nini? Tukuzoee tu ama unataka kupindua mziki wa hapa kwetu kamili?
Hapana, mimi nataka tu kuwakilisha kama jinsi watu wanavyozoea. Mimi ndio ule ambao anakujaga tu kuwakilisha vitu. Yaani mimi nakujaga kuleta kipya cha zamani cha sasa hivi, mimi ndio najuaga tu kitu gani nakiletaga hapa nyumbani kwa watu wazoee kila kitu ambacho, yani ule utamu ambao nawaleteaga na tena ndio nimeleta.
Okay, katika nyimbo yako ile tulisikia unasema tukuandalie sanamu. Neno nzito ile pale unataka kumaanisha nini?
Cause ya nitaka niseme niambie wakazi wa Nyarugusu au Wabembe wote wanatakiwa wajue sawa nitengeneze sanamu, kwa sababu kama ni ukubwa wangu mimi nishauonesha sana. Ingawaje sina tuzo yoyote hapa nyumbani, maana nasemaga watu wengine wakasema upo mkubwa naona tuzo sasa na bure fresh, lakini nadhani ukubwa wangu mimi nishaufanya na watu wanajua. Sasa nikaona kuliko ile kutafutia hata masuala ya tunzo, Bangine nende nioneke tu sanamu tu hapo ili basi iwe kumbukumbu kwa watu wengine. Hata siku nikifa mtoto wangu atakuja ataona, ndugu zangu na watu ambao walinipenda watakuwa wanaona yes, kwa huyu jamaa alivyopambana sanamu yake hii hapa. Ndio maana nasema mjenge sanamu. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na vijana wetu wa hapa kwetu kambini, sio tu hapa kwetu kambini, yani ni vijana wengi sana wanasemaga kwamba mapenzi inakuwa kama moto moto pale bado hamjazaa, ila lakini mkizaa tu mapenzi inakuwa inapungua. Wewe kwako inakuwaje?
Kwa wale ambao hawajui mapenzi, mimi sio mshamba mapenzi. Kwa mimi najua uzae usipozaa mapenzi, kuna watu ambao wamezaa. Mama yangu mimi alikaa na baba mpaka tumezaliwa sijui watoto 9 huko. Kwa mapenzi alipunguka. Mapenzi hayapungukaji. Yaani kama mwanaume unapenda na mwanamke unapenda hata mtazaa 10. Yaani wale ambao wanakuja kuoana bahati mbaya ndio waga na mapenzi ya hivyo. Yeah.
Okay, na kwa kasi yako hii ambayo unakuja nayo, tuseme wastaa wa chipukizi ambao wanakuja kuja, ni star gani ambayo unaona ataweza kuja kukua kama wewe?
Bado kwa sababu kwanza mimi nilivyoanza na wanavyoanza ishakuwa tofauti. Kwa sababu yani bado sana, kwa sababu mimi nilianza kwa ngoma 2 tu na nikainuka. Kwa sasa bado kuna wengine ambao washafanya sijui ngoma 5, 10, bado anajitafuta, ila ambaye atakuja katika mzuka ambao nilikuja nao, nitasema huyo hapa dogo huyo atanifikia, lakini bado sijaona.
Unaona yoyote, yani hakuna hata star.
Yeah, mpaka kwa wasanii wangu bado sijaona msanii ambaye atakuja kuwa kama mimi. Yeah.
Lakini ni msanii, ni star gani ambaye unamkubali sana kwa wachipukizi au unamkubali kufuatana na nyimbo yake hata moja ili kuingia kidogo?
Mimi nakubali tu msanii mmoja ambaye yani alifanya kazi yake binafsi na ikaenda. Ni Sam.
Sam.
Sam TZ ndo msanii ambaye alifanya kazi yake binafsi, ikapusha account yake na ikamuinua mpaka kufikia level mpaka kambini wanamfahamu kwa kazi yake moja, no collab no nini. Ndio msanii ambaye nimemkubali tu ambaye amejiinua kivya kwake binafsi. Anamshinda hata yule msanii wetu mwingine huyo.
No, msanii gani?
Msanii wetu mwingine.
Msanii wenu ni nani?
Kwa mfano nani wa OBS. Na OBS ni mtu ambaye anajishiki sana kwa makolabo nini.
Okay.
Yeah.
Samuel, ni kazi gani ile ambayo alifanya ni inaitwa?
Polex, unasikia mimba atamani ex wangu kamfanani baba Kaila mwenyewe hakuna mna sauti ya follow wala nani. Na ipo trending watu wanaisikia popote. Palipo mziki utaisikia, palipo chochote utakisikia. Sasa ni msanii ambaye amejibeba mwenyewe kwa kazi yake binafsi. Cause just imagine akiachia ya pili na mimi sinaona atavimba naye. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajitafuta na anajipata.
Yaani mnaandaa naye mfanye naye collab nyinyi wawili.
Yes, na kazi naye Sam nyingi sana. Na kazi ambayo amepiga hip hop, na kazi naye ya singeli, na kazi naye ya trap, yani na kazi naye kama takriban 4 hivi au 3. Mimi na Sam.
Okay, utaweza kuambia wale wachipukizi ambao bado hawajainuka sana, utaweza kuwashauria nini?
Mimi nataka wapambane tu, wasifikirie swala tunzo, wapambanie muziki wao ufike mbele, kwa sababu wengi wanafanya muziki wa kufikiria kupata tunzo za hapa nyumbani. Ila wafanye muziki tu kwa sababu wasikike kwa watu. Hizo tunzo zitakuja tu akijisikia, kwa sababu mimi na imani nadhani sijui tarehe 26 tunzo watazigawa hapa. Mimi nadhani sizoei kwenda kwenye matunzo, ila hizo nitaenda kuona jinsi watakavyozigawa kwanza. Ya, lazima nitafika pale nione jinsi watakavyogawa hizo tunzo, kwa sababu mara nyingi sana sionagi tunzo kuzigawa. Nataka nianze ona kwanza tuzo wanavyogawaga kwanza tunzo nyumbani kwetu. Ili nione je wanakoseaga, sikoseaga siku zote au inakuwaga tu ni mimi nasikia kwenye masikio ya watu. Ya.
Okay, utaweza kutuambia pia kuna utofauti gani ya Amina ex, yani tuseme mke wako wa zamani na mke wako wa sasa?
Mimi sitaki kujaji sana kuhusu ndoa zangu au ndoa yangu. Wote ni wake zangu, na waheshimu, na wapenda tu basi, hakuna tofauti. Wote wako fresh. Sema mmoja ndo amezaa, mwingine hajazaa. Ila wote wako fresh.
Ila una ishara mwingine atazaa tu Mungu akisaidia.
Yaani wewe imeandikwa. Labda watu wajue wamekuja wanamloga labda. Lakini hata wamloge wasimloge, hapa amefika kwa mchawi wa wachawi, kwa lazima atazaa tu.
Hivi utapendelea kuzalia mtoto wa kwanza kuzalia kwa mtoto wa
Ni majaliwa ya Mungu, lakini mimi nahisi Mungu akisaidia nipe mapacha tu.
mapacha.
Basi, lakini Mungu sana ndo atapenda nipe wa kike, wa kiume au mapacha wanaosema mimi. Ila mimi akili zangu ni mapacha.
Mapacha wa kiume ama wa kike?
Watachangwa.
Watachanga.
Watachangwa kabisa kwa hisia zangu, lakini mimi simjuli Mungu. Ni kwa hisia zangu tu. Yeah.
Okay, tuliona ulikala siku nyingi ulikuwa single, lakini ukafikia kuoa. Ni unabadilika nini wakati ulio?
Siku zote mtu ambaye nimeoa kwa sababu tu nipate heshima yangu. Unajua siku zote mtu ambaye ameoa ni mtu ambaye anakuwa na heshima. Ni tofauti na mtu ambaye hajaoa. Unajua naweza kuwa natembea na sijaoa, watu mtaani watanichukulia kawaida. Lakini hata nikiwa naoa, hata dem mtu aweza kanichukulia mimi mtu wa ajabu kwa sababu nina mke. Kwanza nitaanza muuliza, je, unaweza kufananishwa na mke wangu? Kwa sababu mimi naoaga mapisi sister, mimi naoaga mapisi kabisa. Kwa hiyo lazima nitamwambia, je, wewe unaweza kufananishwa na mke wangu?
Wa kwanza mpaka wa pili au hata niliozaa nao naweza fananishwa nao, kitu kinakuja hapana. Kwa lazima nivimbe. Yaani kwanza usijilinganishe na usijifananishe na wanawake zangu. Na ndio maana niliamua nioe ili nikuwe tena tishio kama kawaida. Yeah.
Hivi una mpango wa kuoa wake wangapi?
Sijui dini yangu inajua naweza nikawa na wanawake wangapi, lakini sasa mimi sijajua kwenye akili zangu naweza kawa na wanawake wangapi. Mimi kwanza nilikuwa sina hisia hata za kuwa na wanawake wawili. Lakini ilinibidi nikawa na mke wa pili. Kwa hiyo inaweza kanibidi tena nikawa na watatu na wanne na watano na wasita, kwa yote ni majaliwa, sijui. Mimi sina kipingamizi cha kuoa. Yeah.
Sasa ikitokea unazala nje mke wako akitaka kunani, utaweza kumwambia nini?
Hapa mimi kuzaa nje afu mwanamke anune, kwanza tunaweza tukakosana naye kwa sababu mimi nimezaliwa kwa sababu ya kuzaa. Isitoshe kwetu tumebakia kama ni watatu. Kwa kuzaa kwangu ni kwingi sana. Labda nikiletewa nampokea, asiponiletea nitakuwa na gharamia. Ndio life yangu. Mimi mtoto ndio kitu siwezi nikakataa. Hata waseme, hata akiniambia tu ni wa kwangu na sio wa kwangu, najua sio wa kwangu, ila akiniambia ni wa kwangu. Nitapokea. Kwa sababu mimi siwezi nikadharau mtoto na siwezi nikakataa mtoto. Ila damu yangu yenyewe najipatia adhabu. Akizaliwa tu nitajua huyu ni wa kwangu. Akiniambia tu na mimba yako afa huku sio ya kwangu, mimi sikatai, nakubali kwa sababu yani kitu mimba sikatai. Yeah.
Okay, asante sana. Neno moja kwa Mr. Champagne.
Blaza Champagne kwanza nampatia hongera sana bro. Anafanya vitu vikubwa, namsupport na imani tarehe 12 za mwezi wa 12 atakuwa na concert kule, yani ana show Bujumbura hapo. Kwa sababu watu wamsupport tu. Ni brother ambao ana moyo mzuri, ni tofauti na wasanii ambao wengine nishakutana nao. Ni mimi nikutana na Mabantu, nikutana na Kontawa, nikutana na wasanii wengi sana da. Ila ule brother ni mtu ambaye ana moyo. Kwanza mimi usafiri nitembelea ni usafiri wake. Yani kutoka pale kwa ambapo nilikuwa nakaa mimi mpaka studio na kurudia ni usafiri wake. Kwa ni vigumu sana msanii kuja kuchukua na usafiri wake na kurudisha kwa usafiri wake. Afu kwa hali ya Burundi jinsi mafuta waga ni magumu. Lakini yule brother alifanya hivyo. Kwa nilimuona ni mtu wa tofauti sana. Because hongera tu na big up sana bro kwa support yako na Imani Challenge tupo nayo TikTok. Tutazidi kupambana tu na tutafika. Yeah, kwa sababu malengo yetu sio wenyewe ndo tunajua. Yeah.
Hauna mpango wa kumwalika hapa kwetu kambini? Kama hawezi kuja.
Yani sina uwezo na imani kwanza alikuwa na hizo ndoto, alikuwa ananiambia natamani kufika Nyarugusu. Lakini sina uwezo wa kumfikisha yule brother hapa kwa sababu sijui kama naanzaje. Labda ajisikie kwa kunisupport, yani aje kwa kunisupport, lakini mimi kwa uwezo wangu siwezi nikamleta hapa. Kwa sababu sijui nitamlalisha wapi. Kwa sababu ana nyumba kubwa. Yani mazingira yake tu ni makali. Sasa sijui hapa nitamweka wapi, sijui. Yeah.
Unasema kule Kongo ulikutanana na wasanii wengi sana. Hakuna mwingine msanii ambaye alipendelea
Wasanii wengi kwanza kipindi tumefanya kazi na Champagne kulipo wasanii kama wanne walikuwa mle studio, wasanii wetu wa Kongo. Cause baada ya pale nikutana pia na wasanii wengine wa Burundi tu. Cause nikutana na wasanii wengi sana. Ingawa nilitamani kufanya nao kazi ila nikapata tu connection. Kwa muda wa kazi ukifika nitafanya tu, cause mimi ni msanii nitakiwa ujipange, usikurupuke kwa kitu. Una set mazingira, huu ni muda wa kufanya na huu unafanya. Huu ni muda wa kufanya na huu ni muda wangu binafsi. Mimi ndo najua na sitaji mazingira kwa
moja kwa mashabiki.
ya mashabiki wa JPS kwanza mimi na love, subscribe TV yetu. Pia mashabiki wa Bwana Ponga na follow kwa jumla. Twende TikTok kwa follow Bugatti OG. Tuko busy na challenge kwa tusapotiane na imani sasa hivi tupo kwenye 30 au 30 na ngapi, tufike 100 na 200 na 300 mpaka 1000. Kwa sababu bila support yao mimi si chochote. Yeah.
Neno moja kwa wake zako, wake zako.
Wake zangu kwanza naanza na Mama Kudra, nampenda na mheshimu. Naenda kwa Mati, nampenda na mheshimu. Naenda kwa Malexi, nampenda na mheshimu. Naenda pia kwa mke wangu Pili, nampenda na namheshimu. Isitoshe wote nawapenda na nawaheshimu. Yeah, pia wameniheshimisha hapa duniani. Sasa hivi mimi naitwa baba na vimba. Sasa hivi naitwa mume wa mtu, cause nawaheshimu sana. Yeah.
Okay, asante sana. Na kizani mnatusikia story ambayo tumepiga hapa na kakaangu Mr. Follow Bugatti ambaye alifika mbali sana mpaka anakia tushuhudia hapa matokeo yake ambayo alifanya kule. Basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uendelee kupata taarifa zetu mpya kabisa. Chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.